By tomorrow morning.
Let me add for my mother and the bill.
Sorry?
Let me add the bill for my mother and
Okay. Okay. And I also want to know what was the bill on the 19th of November when the patient was actually discharged. You know, who is in charge here? Do you have a manager at night? There's nobody. There's no doctor in charge. Okay, give me the amount of the bill because I want to make sure that his wife and child can leave tomorrow. 40,000?
841.
So 42,000. Yeah? Robert, uko na ngapi?
That's without the 31.
No, I just want...
That is the exact.
Sorry?
40,041.
Give me a paper. Can you write it down for me?
Now.
No, give it 25. Tuko na hiyo M-Pesa namba yao. And how can a hospital of this stature not take credit cards? I mean, this is ridiculous. I mean, you're such a big hospital. You should be able to take credit cards. No? I think you should tell your management that. I mean, I came here expecting to pay the bill and leave. Do you have an ATM machine in the facility? No ATM machine in the facility. Hi, Robert. Kikuyu hajui kutoa pesa haraka. Nitakufundisha. 20. Okay. Excuse me. Can I deposit this into his account?
Yeah,
Huh?
yeah.
Okay, but cashier, pay here, pay bill. You give me a receipt right now.
Yeah.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. This is 25,000. Robert, weka hii. So tomorrow morning, if I pay the difference, right, that's it. There's no overnight charge. Okay. So tomorrow we'll have to, Robert, mi kesho ninasafiri.
Yes.
Robert atakutumia pesa kwa hiyo namba yako.
Mm.
Oh, atatuma kwa hii paybill akutumia notification.
Yes.
Okay?
Eh.
Alafu juu yake tutakutumia kitu ili upeleke bibi nyumbani.
Mm.
Ha? Umeniambia unataka Pampers.
Mm.
Hakuna haja ya kununua Pampers.
Eh.
Nenda ununue nappies. Ha?
Mm.
Wajua nappy ile ambayo unaosha.
Eh.
Ha? Hata mimi nilizaliwa na nappy.
Mm.
Ha? Wacha utajiri ya Pampers kama una pesa. Ha?
Eh. Eh.
Si ndio? Alafu nataka uende ulipe NHIF kadi yako.
Yeah.
Okay?
Eh.
Ulipe NHIF mwezi 3 ili ujipange.
Mm.
Okay? Wewe ndio umeenda kupanga mtoto, si ndio?
Eh.
Na umepanga mtoto bila kujipanga. Huwezi kupanga mtoto, ulifikiria Linda Mama italipa. Kwa nini Linda Mama haikulipa?
Hakuwa amechukua.
Lakini Linda Mama is automatic.
Mm.
Linda Mama is automatic. Why? I want to understand something. Why wasn't he, his wife gave birth. Why, St. Mary's, you should have enrolled him into Linda Mama straight away. Why didn't you do that?
He didn't have the card.
It doesn't matter that he has an NHIF card, but when a woman is pregnant and a woman gives birth, automatically the hospital calls NHIF and gets the woman on Linda Mama.
It's not usually given immediately.
No, no, no. When you're pregnant, you're covered by Linda Mama. We've actually said every pregnant woman is covered. So that is something I'm going to pursue with your management. All right? That is something I'll pursue with your management. I want to know what was the bill on the 19th.
I don't have the right details here.
Huh? Sorry?
The billing officers are the only ones who see the
So you don't know. So this patient, okay, fine.
I can only see the total bill.
This patient was actually released on the 19th of November. And this is St. Mary's, which is a Catholic outfit. The Catholic Church is on the forefront telling us no abortion, okay? No abortion. Even if you're raped, you cannot have an abortion, all right? And then here you have a man who's given birth in your facility, and you discharge the woman on the 19th of November, and you detain her up to today. Every day the bill is growing, all right?
And for me as a Catholic, I'm ashamed. We have a rule right now. We have a law and an authority. No patient should be detained. Nobody should be detained. You've got a letter from the DMS, the Director of Medical Services, telling you do not detain any patients, do not detain any bodies. And on top of it, you're detaining this man's wife, right, with the baby who was born here premature, without helping him get Linda Mama. You've detained that patient, right, for over a month, 3 weeks to be precise. It's not fair. So the Catholic Church, recently the president said the Catholic Church will get, all the churches will get their title deeds, they'll get their land, all right? If the Catholic Church is totally against raped women aborting, all right, or people who have pregnancies that they're not ready for aborting, then show us by example by helping patients like his wife. You should have discharged her on the 19th. To actually not discharge her when she was supposed to go home, to detain her, let him incur more expenses when he doesn't even have NHIF, right? I find it wrong. I'm a Catholic, but that's wrong. This is not supposed to be a profit-making thing. This is supposed to be a place where people find solace. And I really, really regret that you kicked out the founder of this hospital and you took it and made it into a profit-making business. And the Catholic Church, if you don't want anyone to have an abortion, when they don't want a child, when they can't afford a child, then you help them out. You don't charge them, detain them. You're no better than all the other hospitals that are really mistreating Kenyans. Do you understand what I'm saying? His wife did not deserve to be detained. It is past midnight. I've just come out of a function, but I had to come here to make this young man take his wife back home tomorrow. I don't have the kind of money that the Catholic Church has. Okay? But the Catholic Church has become a profit venture. And while you tell all the women who are raped not to abort, and you walk away from the abortion guidelines, right? You walk away and say you want nothing to do with the abortion guidelines. What you're basically saying is that once you're raped, we just want you to have the child. We don't care how you have it. And if you come to our hospital at St. Mary's, you better have money. And you're not thinking about the psychological effect of a woman who's raped. And here you're not even thinking about a psychological effect of a woman who gave birth to a premature child. I am ashamed. I am ashamed that the Catholic Church will do this. This is not why this church, this hospital was founded. Okay? Father Frieda, who was the one who founded this hospital, had a heart. But now it's become a business. Profit, profit, profit. And that is wrong. That is wrong. And if you, Cardinal Njue, if you get to see this, this is not what Catholicism is all about. It's about humanity. It's about caring. And if the Catholic Church doesn't care, who will care? How do you detain his wife for 3 weeks? And I'm so sure that Linda Mama could have covered his wife. So I am coming back for a refund of the money that he struggled to get. He's unemployed. He's unemployed. He's had the child. Why not help him? Why not discharge him? Why torture him and his wife? This is a Catholic institution, and it is a shame that you threw out the founder and you took over the church, and our courts helped you do that. Our courts helped you take this hospital. And this hospital used to be a hospital that you just call and they will release the patient. Today you cannot. You tell whoever's running this hospital tomorrow morning that I am ashamed of the Catholic Church and what they stand for at St. Mary's Hospital and all the other hospitals, if this is how they treat Kenyans. People can pay fine, but people who can't pay, out of the humanity of your heart, release them. Release them. You know? Come on, it's not going to dent your profits. So, I mean, seriously, the Catholic Church, the mission hospitals are supposed to have more heart. But you're driven by profits and greed. And that's why you kicked out the founder of this hospital. Kesho utachukua bibi. Siku ile nitarudi Nairobi, tarehe 20 nitakuwa nimerudi kwa sababu ninasafiri. Nitakuja nyumbani nione vile unaendelea. Ha? Jikaze. Lakini NHIF, Bush, I want him taken to NHIF. Linda Mama, I want to understand why His wife gave birth and never got Linda Mama. Because every woman who's giving birth is supposed to get Linda Mama. Na wewe, sasa ile bibi yako alikuwa na mimba, mbona hukuenda kuhakikisha kuwa atakuwa na chini ya Linda Mama?
I didn't know about Linda Mama. What I know, I didn't know about Linda Mama.
You didn't know. So you see, this is another thing. We have people that don't know about what facilities there are. Sasa utafanya hivi, utaenda NHIF, uambie bibi yangu amezaa, sikuwa na Linda Mama, tunaweza kufanya aje?
Mm. Mm.
Tuone kama tunaweza kufix. Na huyu Bush atakwambia pale utaenda kumuona.
Mm. Mm.
Ha? Huyu anafanya kazi kwa ofisi yangu, si ndio? Alafu atakusaidia. Ha? Alafu panga.
Mm.
Sitaki watoto mpaka upate kazi, bibi apate kazi.
Mm.
Ha? Watoto wanafaa kupangwa.
Mm.
Ha? Kwa sababu ukiniita tena uniambie nimezaa tena na mtoto amefungwa, utakuwa peke yako. Si ndio?
Mm.
Ha? Hii pesa nimetoa kwa sababu umelia sana. Okay? Sasa wewe jipange, lea huyu mtoto mmoja vizuri, panga maisha yako, panga bibi yako.
Mm. Mm.
Alafu ukiona uko na faida na uko na pesa, unataka mwingine, hiyo ni sawa.
Mm.
Ha?
Ni kama tu ni makosa.
Kama wewe sasa uko na mdomo moja, bibi ni mdomo wa pili, mtoto amekuja mdomo wa tatu, alafu fanye family planning.
Mm.
Ha? Wacha hii maneno ya kanisa kusema hakuna family planning.
Ah.
Wewe nenda ufanye family planning. Ha? Ufanye family planning kwa sababu hata Mungu hataki ulete mtoto ateseke. Si ndio? Ha? Fanya family planning, usaidie uko tayari, unaona uko na pesa. Ha?
Mm.
Kwa sababu sasa utakuja uniambie mama anataka basari.
Mm.
Ha? Ha? Si ndio? Ha? Na serikali unaona iko na deni. Ha? Hatuwezi kusaidia kila mtu.
Mm.
Ha? Hii pesa hata itoki kwa serikali, imetoka kwa mfuko yangu. Nimesema lazima nikuje nitoe mtoto wako na nitoe bibi yako. Na sitaki kuwasumbua sasa kwa sababu amelala.
Mm.
Ha? Sasa wewe uende nyumbani au sijui kama utagojea wachukue asubuhi.
Mheshimiwa, nimeshukuru, wacha hata sisi tuingie.
Yes. Sawa.
Mm.
Endelea.
Eh, eh.
Okay. Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Nimeshukuru sana.
Haya.
Eh.
Mami, habari? That's fine. Unajua huyu mama anafanya kazi, ananisimamia hapa Lang'ata.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Ya?
Sawa.
Kesho asubuhi nitampatia namba yake, ukubaliane saa ngapi utakuja, labda hata nani Robert, badala ya kuenda GM straight away, ha?
Mm.
Mkishaniacha airport, labda mkutane hapa 7 kwa sababu GM itafungua 8. Mkutane hapa 7, mumbebe bibi mumpeleke nyumbani na huyu, sawa? GK itakupeleka nyumbani ufaidike na serikali kidogo, si ndio?
Sawa.
Haya.
Shukrani, shukrani.
Habari?
Alex, let me get your number. Nyumbani ni Lang'ata ama ni wapi?
Sijakuja na ubaya, lakini nimekasirika. Ha? Hii ni hospitali ya kanisa.
95 11 53
Ha? Kanisa haiwezi kufuga patient. Hiyo ni mbaya. Ha? Mwezi tatu, wiki tatu. Mama anafugwa hapa kwa sababu ya na bili inaendelea kukua. Sasa ukiona hiyo bill tumelipa ni kwa sababu ya hizo masiku mmemfuga mama.
Lazima uget the proper amount, si ndio?
Si mungekubali na huyu kijana, chukua bibi yako. Ha? Semeni na watu wakubwa wenu.
Eh.
Hapo ni vibaya. Sipendelei vile mumefanya.
Pengine madamu yeye ndiye hajakuja kutoa nini yake malilio yake.
Wewe mumedischarge yeye. Mumedischarge yeye. Sasa kama
Nimekuwa nikikuja hapa, nisikize. Nilikuja mpaka naendanga mpaka kwa CEO. Mpaka namba CEO nimeisave hapa, napiganga ashikwi. Nikaenda kwa ofisi sipatangi mtu kwa CEO. Nikakuja nikamwambia, this is 35,000 which I have raised. I don't have any other money. Mniruhusu bibi atoke hata tuandikiane. Nikuwe nalipa hata nikipata every weekend nilete 500. Every weekend 500 juu nafanya kibarua. Hiyo ikakataliwa. Nikaambiwa hiyo haiwezekani. Kwenda kwa HR pale huko nilipata CEO hayuko. Nikaenda kwa nikaambiwa ongea na HR hapo. Nikaingia kwa ofisi ya HR. HR akaniambia sisi hatuhusiki na hii mambo, rudi kwa ofisi ya finance mkubaliane na wao kama mtaandikiana. Nikifika kwa ofisi ya hapa kwa finance alipiga simu.
Bush, you know you can move.
Ha? Alipiga simu akasema huyu kijana msinitumia watu kwa ofisi yangu wako na maissues ya bill. Eh? Watu wako na maishu ya bill msiwatume kwa ofisi, nyinyi mdeal na wao. Hivyo ndio alipiga simu na ndio nimefika hapa kwa finance akasema hivi. Nikakuja nikaambiwa huyu ndio mkubwa wa finance, ongea na yeye kama mtaandikiana ulipe hiyo 35 Nikamwambia before I paid, nilikuja na hiyo pesa. Nikamwambia this is the money I have raised. Sasa ningependa before I pay it, utuelewane kama nikilipa hii mtaniruhusu bibi na mtoto watoke, niendelee kulipa hii ingine polepole sababu sina uwezo. Akakataa hapo kwa finance. Akaniambia hiyo haiwezekani. In fact aliniambia fanya hivi kwanza, enda lipa hii uko nayo. Hii umekuja nayo, enda ulipe, ukuje hiyo maneno tutaelewana, kama ni kuandikiana tutaandikiana. Immediately I went and paid. Kurudi nikamwambia basi tuandikiane, nijue at least nikifanya kibarua every weekend I come with 500 mpaka wakati itaisha. Akaniambia hakuna maneno kama hiyo, if you don't have cash uende utafute pesa wakae mpaka wakati utaleta yote. Eh? Na ujue 800 per day wanahesabiwa. This is what the finance guy is told me.
3 weeks. 3 weeks. You've held a woman with her child na mnasumbua na huyu mwanaume sasa anatafuta pesa. Hata sijui alipata namba yangu wapi, amenitafuta na mi kesho niko na safari. Ha? Na leo nimetoka function nikasema siwezi kuacha huyu bibi yake abaki hapa. But this is a Catholic church. And the Catholic Church is saying even if a woman is raped, she should give birth. Huh? And yet, a woman who has given birth in their facility is detained. So what is the Catholic Church going to do to the woman who is raped? What is the Catholic Church going to do to the woman who doesn't want the raped child? What is the Catholic Church doing with all the land that they've got title deeds for? Why is it become a profit-making institution? The church has to be different. The church has to serve the people with zero profit, just break even. This man didn't have to incur another 30,000 shillings more because his wife was detained. Seriously, I'm so ashamed. That's not what God would want. And I don't even think that's what the Pope would want. So Cardinal Njue, over to you. I think it's important. If you cannot look after the children of raped women, the children that women can't afford to have, and you're telling them no family planning, and you're telling them to just have the children, then open this facility for free, giving birth for free. Give the women help when they go home with the children that they didn't plan because you're against abortion, right? And it is better for you to stop a child at a fetal stage of 1 or 2 months than for you to bring that child into the world to suffer, to become a thief, to stay hungry, and then eventually to be killed by the Kenya police. Surely, that's not what God wants.